Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Leo ni Januari 3 ya mwaka wa 2025. Mada ya leo ikisema mwana wa Mungu aliye nafsi inayojitegemea. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako na neema yako ya pekee. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi, ukitulinda, ukituongoza na kuturehemu. Neema yako yatosha na jina lako litukuzwe, kwani utafanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza mada inayosema mwana wa Mungu aliye nafsi inayojitegemea. Imejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 8 aya 58. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, Amin, amin nawaambia, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahim? Yesu akawaambia, Amin, amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Hapa Kristo anawaonesha kwamba ingawa wanaweza kufikiria umri wake kuwa chini ya miaka 50, uzima wake wa kiungu haungeweza kupimwa kulingana na hesabu za kibinadamu. Kuwepo kwa Kristo kabla ya kuutwaa ubinadamu hakupimwi kwa idadi ya miaka. The Signs of the Times, May 3, 1899. Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuwepo kabla, aliyekuwepo kama nafsi inayojitegemea. Ujumbe aliyompatia Musa ili awapatie wana wa Israeli ulikuwa hivi: ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Nabii Mika anaandika juu yake, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kupitia kwa Sulemani, Kristo alitamka, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye, kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake ya kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Akinena juu ya kuwepo kwake kabla, Kristo anapeleka mawazo nyuma hadi katika karne zisizo na mwisho. Anatuhakikishia kwamba kamwe hapakuwa na wakati ambapo hakuwa katika ushirika wa karibu na Mungu wa milele. Yeye ambaye sauti yake Wayahudi walikuwa wakiisikiliza, alikuwa pamoja na Mungu kama ambaye alikuwa pamoja naye. Maneno ya Kristo yalinenwa kwa heshima ya utulivu na kwa uhakika na uwezo uliotoa usadikisho kwa mioyo ya waandishi na Mafarisayo. Walihisi nguvu ya ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni. Mungu alikuwa akibisha milangoni mwa mioyo yao, akisihi kuingia. The Signs of the Times, Agosti 29, 1900. Alikuwa sawa na Mungu, asiye na ukomo na tena mweza wa yote. Yeye ni mwana aliye nafsi inayojitegemea ya milele. Manuscript 101 ya mwaka wa 1897. Katika Kristo kuna uzima wa milele usio wa kuazima, hautokani na kingine chochote. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 12. Uungu wa Kristo ni uthibitisho wa muumini wa uzima wa milele. Yeye aniaminie mimi, alisema Bwana Yesu, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Hapa Kristo anaangalia mbele hadi kwenye wakati wa ujio wake wa mara ya pili. The Desire of Ages, ukurasa wa 530. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi mwaka wa 2025. Hii ni Januari 3, mada ikisema Mwana wa Mungu aliye nafsi inayojitegemea. Ninamshukuru Mungu wangu siku zote kwa namna ambavyo ameendelea kutulinda na kutuongoza. Wasaa huu tunapoenda katika majukumu yetu mbalimbali, Bwana adumu kuwa pamoja nasi tukilitafakari neno hili katika jina la Yesu. Amina.